Jamani, mama huyo mmemwona? Jamani.
Kwa siku ya leo kipekee kabisa, mimi Dunstan Dominic Kyobya, mkuu wa wilaya ya Mtwara, nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema ya leo ambayo ametuweka hai, lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumpongeza kwa kutimiza mwaka mmoja, lakini kwa kazi nzuri anayofanya katika kuitangaza na kusimamia nchi yetu. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Mtwara nafarijika na nafurahi katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa kweli kabisa Mheshimiwa Rais anafanya mengi sana katika wilaya ya Mtwara, mengi ambayo nitazungumza kwa uchache na nikipewa siku nzima nadhani naweza nisiyamalize, lakini nizungumze katika sekta tatu: sekta afya, sekta ya elimu, maji, lakini na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika miradi ya kimkakati ambayo yote ipo katika wilaya ya Mtwara na inafungua kipekee kabisa ushoroba wa Mtwara katika mambo mengi. Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha mwaka mmoja ambaye yuko madarakani, na kwa sisi ambao tuko Mtwara tunafarijika na tunajivunia kwa mengi katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais katika mradi wa Uviko sisi ametuletea bilioni 2 milioni 180 kwa wilaya ya Mtwara. Na kama unavyofahamu wilaya ya Mtwara ina halmashauri tatu. Hapa manispaa Mtwara Mikindani ambayo ni halmashauri ya mjini tulipata milioni 440 kwa madarasa 22. Madarasa yamekamilika, wanafunzi wote wako darasani. Halmashauri ya wilaya ya Mtwara, Mtwara DC yenyewe ilipata bilioni 1 na milioni 80 kwa ajili ya madarasa 54 katika shule na shule za sekondari na shule mbili za shikizi. Na wanafunzi wako darasani, na kwa kweli ukienda kutembelea eneo za vijijini unafarijika, kila mtoto yuko darasani anasoma vizuri kabisa, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini katika halmashauri ya mji wa Nanyamba tulipata milioni 660 kwa ajili ya madarasa 33. Lakini ukiacha hiyo, baada ya mradi kukamilika tuliongeza milioni 100 kwa madarasa shule mbili ambazo zilikuwa zina uhitaji, shule ya sekondari ya Umoja na shule ya sekondari ya Mikindani ambayo inafanya bilioni 2 milioni 180 kwa ujumla wake kwa madarasa ambayo yamejengwa ya Uviko. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona elimu kwa mara ya kwanza watoto wote wameingia darasani, hakuna ambaye amekosa sehemu ya kukaa na viti na meza vipo kwa shule za sekondari. Lakini hakuishia hapo, katika wilaya ya Mtwara tumepata shule tatu za mfano. Manispaa ya Mtwara Mikindani, shule ya mfano inajengwa Likombe milioni 470. Ujenzi unaendelea. Mkunwa, halmashauri ya wilaya ya Mtwara milioni 470. Ujenzi unaendelea. Lakini kule Namtumbuka milioni 470, ujenzi unaendelea kwa kasi na vizuri zaidi. Jumla ya bilioni 1 na milioni 410 zimetumika katika ujenzi wa madarasa. Tunamshukuru sana, tunasema asante sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sekta hiyo ya elimu. Na mambo mengine ameleta katika kuboresha miundombinu mbalimbali ya elimu. Kama nilivyosema, nikianza kuzungumzia kwa kimoja kwa undani zaidi ni mengi zaidi. Lakini kwenye sekta ya afya nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa Mtwara kwa sisi tunaona ni faraja. Kwanza tuna hospitali ya wilaya ya Kanda ya Kusini, hospitali ya Kanda ya Kusini, hospitali kubwa bilioni 15.7 imeanza kufanya kazi mwezi wa 10. Imekamilika, inatumika na wananchi wanapata huduma. Tunamuomba aje aifungue rasmi kabisa, ingawa huduma zinaendelea kutolewa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nadhani wananchi wa Mtwara wote kwa ujumla wake wanafarijika wanapopata huduma zile. Lakini na kuishia kwenye ngazi ya kanda, ambao Mtwara ni makao makuu ya kanda ya Kusini, tuna uwekezaji umefanyika katika halmashauri zetu zote tatu, na kila halmashauri imepata kituo cha afya milioni 750. Hapa manispaa Mtwara Mikindani tuna kituo cha afya cha Ufukoni kinaendelea kujengwa, kitakamilika ndani ya mwezi huu milioni 250. Mkunwa halmashauri ya Mtwara milioni 250, kituo cha afya kinaendelea kujengwa. Nanyamba kule Kitaya milioni 250, kituo cha afya kinajengwa. Kwa ni eneo ambalo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameangazia sekta ya afya katika kuhakikisha kwamba wananchi wanasogezewa huduma bora katika maeneo yao. Na yote haya yamefanyika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Hakuishia kwenye vituo vya afya. Kwenye ngazi ya hospitali za wilaya, halmashauri ya Mtwara imepata milioni 500 pale Nanguruwe kwa ujenzi wa wodi tatu za wanaume, watoto na akina mama. Ujenzi unaendelea zile wodi tatu na unakaribia kukamilika. Lakini hakuishia pale Nanyamba, pale halmashauri ya wilaya Nanyamba, halmashauri ya mji wa Nanyamba milioni 500 ujenzi wa wodi tatu wanawake, wanaume na watoto. Lakini hakuishia pale Nanyamba, akaongeza milioni nyingine 800 kwa ajili ya ujenzi wa wodi pamoja na ICU. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameangazia afya katika kipindi cha mwaka mmoja.
Lakini kipekee kabisa pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji wa miradi ya kimkakati. Na Mheshimiwa Rais, nikushukuru na kwa niaba ya wananchi wa Mtwara nikupongeze kwa kutuletea miradi ya kimkakati. Mradi wa kwanza ni bandari ya Mtwara, bilioni 157.8 zimetumika, na leo tarehe 16 mwezi wa tatu mkataba wa usafirishaji kati ya Dangote, kiwanda ambacho kiko ndani ya wilaya ya Mtwara, na bandari ya Mtwara wamesaini mkataba kuhakikisha kwamba bandari ya Mtwara inatumika kupeleka mizigo yao katika maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Bila jitihada zake na nguvu zake na maono yake, nadhani tusingepata mwamko, na nadhani ndani ya mwaka mmoja Dangote walianza mazungumzo mazuri, mazungumzo ambayo yalifanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba bandari yetu inatumika. Niwapongeze Dangote na bandari, mamlaka ya bandari Tanzania kwa jinsi ambavyo wamesaini mkataba ambao umeshuhudiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, na sisi kama watu wa Mtwara tunafarijika zaidi kwa jinsi ambavyo sasa bandari inaanza kutumika. Lakini kipindi hiki hiki bandari ya Mtwara imeanza kutumika kusafirisha makaa ya mawe ndani ya mwaka mmoja. Tani 70,000 zimeenda ndani ya wiki iliyopita, na kila mwezi meli itakuwa inakuja kubeba makaa ya mawe. Ni matumizi mazuri na ni sera nzuri ya ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya kuitangaza Tanzania nje na kuona kwamba sasa Mtwara ni salama, Tanzania ni salama, na bandari ya Mtwara inaweza kutumika kwa ajili ya kusafirisha bidhaa mbalimbali, lakini pia tutasafirisha makorosho na mambo mengine hapo baadaye. Lakini ndani ya mwaka huu mmoja ni uwanja wa kisasa kabisa. Tunamwombea kumwombea Mheshimiwa Rais ili tutakaohamisha uwanja huu aweze kuja kufungua rasmi, lakini uwanja ambao utaifungua Mtwara, watu wanaweza kaja wakawekeza katika fursa mbalimbali zilizoko katika mkoa na wilaya ya Mtwara. Na mimi nashukuru kwa niaba ya wananchi wa Mtwara kwa ndani ya mwaka huu mmoja. Lakini pia Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu ametuletea bilioni 268 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya kanda, kwa ajili ya ujenzi wa barabara kati ya Nanyamba, Tandahimba, Newala mpaka Masasi, kilomita 160. Tushapata sisi watu wa Mtwara tumefaidika, kilomita 50 zimekamilika, bilioni 89. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ametuongezea zingine milioni 268. Tanzia halmashauri mojawapo ya wilaya Mtwara ambayo ni pale Mnivata, tutaenda Nanyamba, tutaenda Tandahimba, Newala mpaka Masasi, na hii ni bilioni 268, na zote hizi zinafanyika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Tunasema Mheshimiwa Rais asante sana, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki. Lakini pia mwisho kabisa, uwekezaji ambao amevutia uwekezaji, ziara zake zote za nje zimezaa matunda makubwa, na sisi tunafarijika sana sisi watu wa Mtwara kwamba ndani ya kipindi hiki uwekezaji wa kiwanda cha sukari kinaitwa SJ Sugar kiko kata ya Kitere, halmashauri ya Mtwara, ndani ya wilaya ya Mtwara, uwekezaji umeanza kufanyika, umeanza kunyuma miwa, na ndani ya mwaka huu kiwanda kinaendelea kujengwa. Kwa hiyo tunasema asante Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji huu, na nimeona wawekezaji mbalimbali wa gesi wanaanza kuja katika wilaya hii, na tunapongeza na kushukuru kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anafanya. Kwa kipekee kabisa sisi watu wa Mtwara tunasema asante sana, na mimi mkuu wa wilaya ya Mtwara nasema Mheshimiwa Rais hongera sana kwa mwaka mmoja, tunakupongeza. Tunaahidi ushirikiano, usimamizi bora wa miradi na fedha za serikali kuhakikisha kwamba hatukuangushi. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, kazi iendelee.